Muulizaji anasema, mimi ni mwanamme, nina nyusi nyingi sana hadi zinanikera na hata kuniharibu shape yangu. Je, inafaa nizipunguze kidogo kwa mkasi ili ziwe sawa? Kwa mujibu wa wenye ilmu, kupunguza nywele za nyusi ni haramu kwa mwanamme na kwa mwanamke, lakini kutajwa wanawake kwamba wamelaaniwa wanaopunguza na wafanyia watu hayo, kwa maana anayepunguza na anayetaka kupunguzwa wote wamelaaniwa, na laana haiji isipokuwa kwa kosa kubwa. Kwa hivyo maulama amesema hili ni katika makosa makubwa, kwa sababu ni mtu kubadilisha umbo ambalo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni haramu kwa mwanamme na kwa mwanamke, ila katika hadithi wametajwa zaidi wanawake kwa sababu wao ndio wanaopendelea zaidi kuzifanya nyusi zao ziwe nyembamba kwa ajili ya kujiongezea uzuri. Lakini mwanamme vile vile kama atafanya hilo, basi ataingia katika kosa hili, waliyadhu billah, atakuwa katika wanaolaaniwa, isipokuwa tu ikiwa nyusi inamdhuru, kwa maana inamsababishia madhara katika jicho. Kwa mfano, baadhi ya nyusi zinateremka zinamchocha katika jicho, na kwa hivyo anapata udhia. Katika hali hiyo tu madhara huondolewa na dharura inakadiriwa kwa kadri yake, haondoi isipokuwa ile nywele ambayo inamkera, inamchocha jichoni. Inatokezea baadhi ya watu nywele zao ni za nyusi ni ndefu, na huenda zikapinda zikarudi zikachoma katika jicho. Kwa hivyo nywele ambayo imefanya hivyo tu ndiyo ambayo inaweza ikapunguzwa kwa ajili ya kuondoa huu udhia na haya madhara, kwa sababu dharura tuqaddaru biqadriha, yani inakadiriwa dharura kwa kadri yake tu. Unaondoa ile dhara, ikishaondoka basi usizidishe. Kwa hivyo ikiwa ipo dharura hiyo ya kwamba nywele zinamudhi katika jicho na mchoma, basi zile tu ambazo zimeingia katika jicho hawezi kuziondoa, kila akiziondoa zinarudi zinamchoma katika jicho, ya bila shaka ni madhara, na madhara huondolewa, na kwa hiyo anaweza kuziondoa hizo tu peke yake, asizidishe. Wallahu aalam.